Tawala na mtakatifu uliyetuita na kutupatia huduma hii na kazi hii ya kutumika katika sehemu iliyo takatifu yako. Tunaomba Bwana Mungu mtakatifu katuzungumzie, katubariki tunapoanza ibada ya leo na kuendelea hadi mwisho. Kwa hiyo tunapoingia katika nyumba yako, tuomba Mungu Baba, baraka yako iwe juu yetu, ukatuzungumzie na kutubariki na kutuelekeza kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Kusifiwa na kuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu. Kusifiwa, kuabudiwa
Kushukuru Mungu uliye mkuu na mtakatifu kwa sababu ya jinsi ulivyo mkuu na jinsi ulivyo mtakatifu. Tubariki leo katika kipindi hiki cha neno lako. E Mungu, twatamani utulishe na kutujulisha yale tusiyoyajua. Kwa mapenzi yako bariki kila mmoja aliye hapa, sio mimi lakini wewe utakayezungumza na kila roho na kila mawazo na kila mtu aliye hapa. Baba, zungumza nasi ukatubariki, ukatuinue na kutupatia mwangaza wa jinsi ambavyo wewe unatarajia tuishi. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba.
Amen.
Amen. Tulisomewa kitabu cha Injili ya Luka mlango wa 6 mstari wa 20 hadi mstari wa 31. Na leo ningetaka kuzungumzia juu ya utambulisho ama kitambulisho cha muamini. Je, kitambulisho ni nini? Ni ukweli wa vile ulivyo ama vile mtu ama kitu kilicho. Ni uhalisia wa jinsi ambavyo mtu alivyo, ni uhalisia wa jinsi ambavyo wewe na mimi tulivyo. Pia ni jambo ambalo la kutambulisha ama la kutofautisha katika tabia na jinsi mwanadamu alivyo. Yesu aliweza kwenda katika mlima mmoja ambaye hatujatajiwa na akaweza kuzungumza na wanafunzi wake. Hapo alifuatwa na watu wengi, wakaenda kwa sababu walitoka kutoka Judea, wengine walitoka Yerusalemu, wengine walitoka katika miji ambayo inaitwa ya Taya na Sidon, ili waje kwa sababu ya jambo la kwanza, kusikiza vile ambavyo wanafundisha. Jambo la pili, walikuja ili waweze kuponywa magonjwa yaliyo katika miili yao. Ya tatu, walikuja ili waweze kukombolewa kutokana na ile hali ya kuingiliwa na mizimu na pepo ambaye inasumbua maisha ya binadamu. Yesu alipowaona kwamba wamekuja wengi, yeye aligeuka na kuwazungumzia wale wanafunzi wake. Akawaambia maneno haya ambayo ndiyo nataka tujifunze kwayo. Jambo la kwanza, aliweza kuwa anawazungumzia katikati ya watu wengine, lakini yeye aliwaangalia wanafunzi wake. Akawaambia jambo la kwanza, heri ninyi mlio maskini wa roho, kwa sababu ufalme wa mbinguni ni wenu. Je, kuwa maskini wa roho ni kuwa mtu wa sampuli gani? Ni mtu ambaye anatambua kwamba baraka alizo nazo zatokana na Mungu na si kwa sababu ya bidii yake. Kuwa maskini wa roho yamaanisha kwamba wewe unakubali kwamba ninakosa kwa njia moja ama nyingine, ninahitaji msaada wa Mungu ambaye atanisimamisha. Ni mtu ambaye tegemeo lake itakuwa ni Mungu pekee. Na inanikumbusha wimbo wa Kiingereza ambaye inasema "It's all about you Jesus." Ni mtu ambaye anasema sio mimi, lakini ni wewe Mungu ambaye unanifanya niwe jinsi nilivyo. Ni mtu ambaye anasema tegemeo langu ni Mungu. Ni mtu ambaye hajivuni. You are not full of yourself. Hauja kuwa na kiburi kile ambacho unasema, oh, kama sio mimi, sijui kama sio mimi. Hapana.
Ni mtu ambaye anageuza mawazo yake na maneno yake na kusema, kama sio wewe Mungu, mimi singalikuwa na chochote. Ambaye tegemeo lake ni Mungu. Huyo ndio maskini wa roho, ambaye hana lolote ambalo limejaa. Umaskini ni ule kupungukiwa, lakini utajiri ni ule kujaa. Na ndio maana Yesu anasema ole wenu matajiri, kwa sababu mumeshapata, mutakosa. Ni yule mtu ambaye anasema mimi nimejitolea kwa sababu ya Mungu, mimi ni kwa sababu ya Mungu. Jambo la pili, mumebarikiwa ninyi ambaye mna njaa na kiu ya kufanya mapenzi ya Mungu, kwa sababu mtashibishwa. Ni wale watu walio na kule kutaka sana kumpendeza Mungu, lakini si kufuata tamaa za ulimwengu. Mungu anasema atawajaza na Roho wake Mtakatifu. Wale ambao kila mara wanajaribu kufanya yale ambayo Mungu anawaagiza, wanajaribu kufuata neno la Mungu, wanajaribu kusikiza Mungu anasema nini. Yule ambaye ana kiu na shauku ya kutaka mapenzi ya Mungu. Inanikumbusha wakati nilipookoka miaka hiyo ya nyuma kidogo, sio mbali, lakini mwaka wa 99. Yanikumbusha wakati huo ambaye nilimkubali Yesu. Nilikuwa na njaa sana hivi kwamba nikisikia tu darama imepigwa, kwa sababu kule kwetu hakukuwa na hii gitaa. Tulikuwa tunapiga ile ngozi ya ng'ombe. Kwa hiyo nikisikia tu imepigwa darama, ninasikia tu wacha niende nisikilize vile Mungu anasema. Na ndio imekosa mchana wa leo. Kanisani ni watu tumefika. We are like white settlers. We have reached. Tumefika mahali tumepumzika. Hatuna ile shauku, hatuna ile kutaka sana kujua mapenzi ya Mungu. Sijui kama ninyi, lakini huko kwetu kuna watu hata mkiwa na ushirika hawezi toa hata lisali moja kwenda kusikiza neno la Mungu na kuomba Mungu. Sijui hapa kwenu nyinyi ni wazuri, lakini kule kwetu kuna wale watu ambao hawawezi toa hata lisali moja kwa sababu ya ushirika. Wako busy kwa sababu ya mambo yao. Hawana ile njaa ya kutaka kufanya mapenzi ya Mungu. Hawana ile haraka ya kusema Mungu ananiambia nini. Hawana ile kiu ya kusema Mungu zungumza nami. Hawa watu hawatashibishwa kwa sababu aliye na kiu na njaa ndiye Mungu atamshibisha. Lakini yeye aliyeshiba, yeye ambaye ameshiba mambo ya ulimwengu, amejaa, hakuna kitu yeye hapitii, hakuna tabia ambayo haiko ndani yake. Kuwa na kiu na njaa ni kule kukataa yale mambo ambayo yatakuzuia kufanya mapenzi ya Mungu na kutafuta yale mapenzi ya Mungu. Jambo la tatu, mumebarikiwa ninyi ambaye mnalia leo kwa sababu mtacheka. Na kulia hii ni kwa sababu ya mambo mawili. Ni kwa sababu ya dhambi zetu wanadamu na kwa sababu ya shida za ulimwengu na wale wengine wanaoteseka katika dunia. Na kujua kwamba kilio chetu ni cha muda kidogo tu. Mungu atatupa ile ambayo ni raha ya milele. Wale ambao wanalia ni wale ambao wanasema mimi siwezi fanya jambo hili, si kwa sababu siwezi nikafanya, lakini kwa sababu ya Mungu sifanyi jambo hilo. Kuna barabara utasema mimi sifuati barabara hii, si kwa sababu sina miguu ya kufuata, lakini ni kwa sababu mimi Mungu amenikataza. Kuna wimbo Apostle Maina Ng'ang'a aliimba na akasema nisamehe kwa sababu Yesu amekataa. Alikuwa anazungumza akazungumza na wale ambao walikuwa wanakunywa pombe nao. Asema jameni, Nisameheni kwa sababu mimi najua mnanimiss. Ningekuwa nikikunywa pombe na nyinyi, lakini sasa sio mimi, ni Yesu amekataa. Kuna mambo ambayo utawachana nayo, si kwa sababu hauwezi ukafanya, lakini kwa sababu Mungu amekuambia usifanye maneno haya na mambo haya. Kuna barabara ambaye pengine utakuwa ukipitia, ulikuwa ukipitia hapo awali, lakini Mungu anakuambia leo geuza barabara hiyo ukapate kutafuta mapenzi ya Mungu. Na kwa njia moja ama nyingine, huenda ikakuumiza, huenda ikakusinya, huenda ukasikia kwamba nimepungukiwa, na hata ukalia kwa sababu ya jambo hilo. Oh, kama sio Mungu, kama sio Mungu ningefanya hii na hii. Sijui kama umewahi kasirishwa. Ile kukasirika kabisa. Unasikia kwamba hapa ningechapa mtu, lakini kwa sababu ya Mungu tu unasema sawa sawa tu nifanyie hiyo, lakini wengine wanasema Mungu anakuona tu. Watoto wanapenda kusema hivyo. Kuna mambo ambayo unajizuia kufanya, si kwa sababu hauna nguvu ya kufanya, si kwa sababu hauna nguvu ya kupigana, lakini Mungu amekuambia hiyo sio njia yako. Na ndio nikasema kitambulisho cha Mkristo ni kule kwamba kukuwa na ile kiasi, kuwa na ile kwamba sifanyi hii kwa sababu Mungu amekataa. Jambo lingine ni kwamba amebarikiwa wale ambao wana kujishusha, wale ambao wanajishusha, wale ambao wana ile kunyenyekea, wale wanyenyekevu, kwa sababu hawa wataurithi ufalme wa Mungu. Hawa ambao wanajishusha mbele za Mungu, wana ile kujishusha mbele za Mungu, wana ile kujishusha kwa sababu Mungu amewapa roho sio ya kiburi, lakini roho ya kujishusha. Inanikumbusha Jumapili iliyopita nilikuwa nikizungumzia juu ya habari ya watu wawili walioenda kuomba. Mtu mmoja ni Mfarisayo, mwingine ni mtosha ushuru. Lakini Mfarisayo alipoenda mbele za Mungu alijitetea. Kila mtu anajitetea, lakini yeye alijitetea kwa njia ambayo ni ajabu. Aliambia Mungu, sikia maombi yangu, kwa sababu mimi sio kama wale watu wengine. Mimi sio kama watenda dhambi. Mimi si kama washerati. Mimi sisemi uongo. Mimi huwa nafanya mambo mawili ambayo ni makubwa, ambayo yananipa kibali ya kusema maneno haya. Jambo la kwanza, mimi huwa naomba kila wiki na kufunga siku mbili kwa wiki. Mimi huwa natoa sadaka yangu na fungu la kumi langu. Kwa hivyo Mungu, mimi si kama hao. Na hata mimi si kama huyu ambaye yuko hapa mtosha ushuru. Lakini mtosha ushuru alinyenyekea mbele za Mungu na kusema, Mungu, nisamehe mimi maskini. Nisamehe mimi maskini. Sina haki ya kuja kwako, lakini wewe nipokee. Na Yesu anasema baada ya maombi haya, watu wale wawili, ombi la mtosha ushuru ilikubalika kwa Mungu, lakini ya yule mwingine haikukubalika. Mungu atupe roho ya unyenyekevu. Mungu atupe roho ya unyenyekevu. Na nilikuwa nazungumza kwamba boma nyingi zimevunjika kwa sababu mtu hawezi kusema pole. Mama amekosana na mume wake kwa sababu hawezi kusema pole. Mume amekosana na mke wake kwa sababu hawezi kusema pole. Watoto wametoroka hata nyumbani na kwenda kukaa mtaa kuwa machokora kwa sababu hawawezi sema pole. Watu wengi wamekufa dunia kwa sababu ya kiburi ambaye ni kiburi cha siku kidogo. Mungu anatuambia tuwe wanyenyekevu kwa sababu hiyo ndiyo utambulisho wa mtu wa Mungu. Jambo la tano ni kwamba wamebarikiwa wale walio na huruma kwa sababu pia watahurumiwa. Na huruma hii ni kupenda wengine jinsi unavyojipenda na kuwa na huruma kama Mungu jinsi alivyo na huruma. Ni kuwasamehe watu wengine bure tu.
Kuna Masai moja aliimba wa Tanzania. Sijui kama umewahi sikia wimbo huo. Anasema, we nenda, nimekusamehe bure, we nenda. Na alafu analeta kitu mbaya ambaye sisi kama wanaume hatupendi sana. Anasema alikuwa na rafiki moja, na huyu rafiki akanyemelea kwake, akakula kisicholiwa. Sasa anasema, ningekuchapa lakini nimekusamehe bure. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatuambia tuwasamehe wengine bure, tusilipishe kisasi. Kuna watu wamechoka, hata sura zao zimeharibika kwa sababu ya kubeba kisasi. Wacha tu ataniona. Wacha tu ataniona. Alafu wanaume naambiwa wamama wana kitabu cha kuandika makosa. Hawa mama wasikii. We. Ninaambiwa wamama wana kitabu cha kuandika makosa. Ukikosea leo, hata miaka 10 ijayo atakuhesabia akwambie, oh, unajua siku fulani wewe ulikuja ukafanya na wewe ulisahau. Unaambiwa makosa kama 20 mpaka unasema ai, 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 hiyo yote ilikuwa wapi? Kwa sababu wana kitabu cha kuandika. Lakini leo nawaambia wamama wasiandike kitabu cha kumbukumbu ya mambo mabaya. Waandike kitabu cha kumbukumbu ya mambo mema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utakapokosana na mtu, hiyo kumbukumbu ya mambo mema itakufanya umpende hata kama hapendeki, kwa sababu unaona mema kuliko kuona mabaya. Mungu atusaidie. Jambo lingine ambalo Mungu anasema, anatuambia wamebarikiwa wale ambao wanafanya amani, wanatoa amani. Si kwa sababu ati hao ni viongozi, si kwa sababu hawa ni watawala, lakini kwa sababu amani inawaongoza kutawala na kuweza kumtafuta Mungu katika maisha yao. They are not rulers or leaders, rather peace leads them. Peace leads, rules the one seeking Christ. Inaongoza mtu kumtafuta Yesu ukiwa na amani na watu wengine, inakuongoza kumtafuta Mungu kwa nguvu zako zote. Mungu atusaidie tuwe wale watu ambao wanafanya amani kwa watu wengine. Na jambo la mwisho, wamebarikiwa wale ambao wananyanyaswa kwa sababu ya jina la Mungu. Kwa sababu Mungu anasema basi nyinyi mtaona ufalme wa mbinguni na mtakuwa watu ambao wanaitanishwa na jina lake. Yesu anasema tushikilie imani yetu kwa nguvu, tushikilie imani yetu bila kusita, kwa sababu Mungu hatatusahau. Tunapopitia majaribu, tunapopitia magumu katika dunia, kwa sababu ya Mungu tuvumilie, kwa sababu jameni, kuna malipo. Neno la Mungu linasema kwa kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 58, tusichoke kutenda mema. Tuendelee sana, tujengwe sana katika imani, kwa sababu tunajua katika kutenda mema thawabu yetu Mungu atatupatia. Mungu atusaidie wapendwa. Mungu atusaidie tuweze kuwa Wakristo ambao tunajulikana kwa matendo yetu. Ukitaka kujua kwamba mimi nimeokoka, usijikune kichwa mpaka itoke kipara kama yangu. Angalia matendo. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yako, je, inaleta Ukristo ama inaleta giza? Matendo yako, je, inawaleta watu karibu na Mungu ama inawafanya watu wachukie Mungu? Matendo yako, je, inaonyesha kwamba wewe unaelekea mbinguni ama maneno yako tu ndio yanaelekea mbinguni, lakini matendo yako yanaelekea kuzimu? Mungu atusaidie. Tuwakushukuru Mungu kwa neno lako. Tubariki, tuendelee kukupenda na kukutumikia. Katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.